Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, kutokana na matamshi ya Rais William Ruto ambapo aliweza kuzungumza akiwa maeneo ya Kisii, ambapo aliweka wazi kwamba wale ambao wanajaribu kuweza kutumia mahakama ili kuzima ajenda zake ataweza kukabiliana nao vilivyo. Ni matamshi ambayo yameweza kuwacha Wakenya wengi vinywa wazi na haswa kuwaacha wale ambao ni mawakili wakijiuliza maswali mengi, ambapo sasa wengi wao wanasema kwamba sasa Rais William Ruto ameanza kuwatishia maisha. Wa hivi punde akiwa ni seneta wa Busia Okiya Omtatah, ambaye sasa inasemekana kwamba anapanga kuweza kuwasilisha kesi mahakamani ya kuweza kumshtaki Rais William Ruto baada ya Rais William Ruto kuweza kutoa vitisho kwa wale ambao ni viongozi ambao walikuwa wanashtaki kazi ya Rais William Ruto. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa Okiya Omtatah amesema kwamba Rais William Ruto anafaa kuweza kufuata sheria na kwa hivyo hawafai kuweza kuwatishia wale ambao wanamshtaki. Hayo yanajiri wakati ambapo Okiya Omtatah alikuwa mojawapo ya viongozi ambao walikuwa mstari wa mbele wakati ambapo aliwasilisha kesi mahakamani ya kuweza kupinga mswada wa fedha mwaka 2023. Na ikumbuke kwamba sasa Rais William Ruto amesema kwamba yoyote yule ambaye atakuwa anajaribu kuweza kupinga ajenda zake ataweza kukabiliana naye vilivyo. Ningependa tu kuweza kupata hisia zako kuhusiana na taarifa ambapo sasa vita baina ya Rais William Ruto na yule ambaye ni seneta wa Busia Okiya Omtatah na viongozi wengine vimeanza kushika moto, ambapo ikumbuke kwamba Rais William Ruto ametoa onyo kali kwa wale ambao wanajaribu kuweza kupinga ajenda zake kwa kutumia mahakama. Hayo yanajiri wakati ambapo tuliweza kushuhudia kwamba Rais William Ruto mswada wake ama shughuli yake ya kuweza kukusanya ushuru kutoka kwa Wakenya ili kuweza kugharimia nyumba za bei nafuu, ambapo sasa pendekezo hilo liliweza kuwasilishwa mahakamani na likaweza kupingwa vikali na wale ambao ni viongozi kutoka upande wa upinzani ambao wengi wao wanapinga vikali hatua ya Rais William Ruto ya kuweza kuwatoza Wakenya ushuru ili kuweza kugharimia nyumba za bei nafuu.